Kuna mitandao mingine, yani kinachoonekana kwenye hiyo mitandao ni muonekano na mtu anageuka na angalia eneo lake. Yani ni hivyo tu.
Na alafu yani mimi naijua
I know you know them. Unajua unaijua hiyo mitandao. Kuna mitandao ukiingia unakuta yani mtu anaonyeshwa tu urembo wake tu. Na ukichagua watu sehemu za kipengele hicho ndo unaletewa hao, watu wananyawa, watu wazito, watu wana afya. Unaletewa hao tu. Kwa nini usichague sehemu ya knowledge ukajifunza sijui kushona, ukajifunza nini, unaletewa jinsi ya kupika, basi hata mmeo mtukorofishie diko.
kushona
Lakini ukipiga picha why?
kwa mfano mimi kwenye YouTube nikitulia zangu pale mtaani pale, sijui siwezi kupika pilau, nikiingia zangu YouTube
Unalipikia pilau na pilau ya YouTube tamu.
hatari. Unaweza bana wewe mimi bwana pata nipike ugali, naingia zangu YouTube.
Kwa hiyo kumbe mafunzo yako ya kupika unachukua YouTube. Wewe hata ugali unajifunzia YouTube.
Yani nimekupa mfano.
Wewe naye oa. Mfano.
Sasa tushaingia kwenye kuoa tena kwa sababu ya kupika.
Basi. So kwa hiyo mimi nioe kwa sababu ya kupika.
Kwa hiyo niolee kupika. Mimi sikufichi, mimi hata nikioa mwanamke wangu atakuwa anatulia pale, mimi namtolea kitu.
Ngoja nikwambie ndugu yangu. Ngoja mimi nikupe kodi. Sasa hivi si una afya.
Sasa unanipa kodi mimi mwanamke wa shoka mjomba?
Ngoja basi, relax. Kodi ya kiwanda.
Sasa inakuwa dharau sasa.
Sasa tatizo lako wewe upati uchumi busara zangu kwa sababu ya haraka zako.
Kwa mimi mwanamke wa shoka? Mimi mwanamke wa shoka?
Ndio hapo tu.
Usinipe kodi mimi.
Wakati mwingine mimi na content.
Mimi sio mwanamke wa shoka sasa.
Basi wache tuzungumze kiume.
Sasa mambo ya mwanaume wa shoka.
Huyo. Unajua wakati mwingine huu umri, unajua hamna kitu kizuri ambacho unaambiwa kijana kama kutumia umri wako vizuri.
Ndio.
Moja kati ya swala ukiambiwa kutumia umri vizuri unaweza kaisha na utumiaje umri vizuri si nitafute hela, no. Wakati mwingine hata watoto ukiwapata kwa umri huu usitegemee Samio Love utakuwa physical mpaka miaka 60 50 kama kuna majaliwa ya afya.
Ndio.
Itafika kipindi wewe utakuwa unamhitaji.
Kwa kuhudumie.
Sio mtoto wa baba yako mdogo ndio uje kumsumbua mtoto wa kaka yako ndio. Wewe bwana nisusa mimi no.
Lakini pia swala hilo,
Usije ukasema labda nitakuwa na mihela yangu. Pesa zinakata.
subiri mjomba.
Lazima tulete
Hilo nalo ni jambo la kumuomba Mungu. Unaweza ukampata mapema lakini ndio hivyo tena baadaye tena ndio hivyo.
Sasa kama hivyo utakuwa upati mtoto ndugu yangu.
Sasa basi sikiliza.
Sasa unawaza mtoto utakayekuwa naye mtoto atakuwa atalendemka.
Nisubiri basi mjomba.
Hala.
Mbona una haraka?
Mzee wangu and njoo come here no.
Wewe umeniambia mimi nina haraka.
Okay.
Kwa sababu nimemwaga maji mapema.
Basi.
Sasa mie tena naanza na mie kupata haja yangu na hata unamwaga maji.
Njoo. Lakini bado mimi sijamaliza.
Sasa ndio maana napokuambia wewe unavomwaga maji mapema, maji yenyewe sasa hivi unaweza yakaisha.
Njoo baba. Njoo. Njoo basi.
Unanielewa sijui? Mwache mtu kwanza apate.
Nakusikiliza.
Ndio maana nikasema hilo jambo lolisema la kupata mtoto mapema ni zuri, lina raha, come on, raha zipo.
Kuna raha yake na kuna faida kubwa kweli kweli. Mimi nilikuwa nasema
Lakini pia ni jambo la kumuomba Muumba kwa sababu moja, kwa sababu sasa hivi dunia yenyewe ishakuwa shegere bagala, kabigush kabigam, unanielewa vizuri?
sasa si ndio naomba unaomba upewe mtoto mwema, lakini pia na maadili, unamuongoza katika maadili.
Upo unapate nani? Si ndio hicho ninachokisema mie.
Wewe si umeposti clip leo mtu anasisitiza vijana wa Ngilima. Sasa si ndio unasimamisha.
Mkubwa akaona elewi, mtu anakuja kumsalimia hapa.
Sio kila kitu kama hataki muacheni, mimi nitakuwa simpigi, nishampiga sana, ha? Unaambiwa kiboko ni sehemu ya kulea.
Mkubwa akasema mtu anakumwambia basi na vipi?
Sasa hiyo tatizo.
Akaona mama yangu.
Kwa hiyo kuna faida za kutumia. Moja katika swala la kutumia umri vizuri ni hilo.
Oh.
Hakikisha kwamba mapema unajitafuta.
Kwa nimtafute kwa wewe unaniambia nimtafute kwa.
Fuata taratibu za kutafuta. Si lazima uoe na urasimishe.
Mjomba, mbona unanikatisha tamaa sasa?
Mimi siwezi kurasimisha nani
Mimi sikiliza, ngoja kwambie kuanzia usiku wa leo, nisikilize, ngoja basi.
mimi wewe usinitie laana, usijokarasmishia mibala yako.
Ngoja basi. Kuanzia usiku wa leo.
Kuna mtu anataka ukafanya mambo oa kwanza.
Subiri basi. Kuanzia usiku wa leo niachie kazi mimi. Majibu utayapata.
Sina maana hiyo. Unaona, kwa hapo
Majibu mimi usiku wa leo, nipe usiku wa leo tu.
kwa tayari mimi yule naingia hatiani. Oa! Kuna ukisikia kutumia umri mapema ndio hivyo.
Sasa nisikilize.
Na sasa hivi utaielewa. Kuna sehemu ikifika, kweli nilichelewa. Unajua sasa hivi ingekuwa
Mimi naanza usiku huu. Yaani usiku huu ulivyoniambia mimi mtu akupokea ushauri na kufanyia kazi. Haiwezekani nipe ushauri mzuri kama huo mimi nisikufanyie kazi bwana. Mimi usiku huu.
kwa hiyo siku unafanyaje?
Yaani usiku huu.
Unafanya.
Pata chimbi, pata chimbika.
Sasa unamaanisha nini?
Usiku wa leo.